Tulia mlima wa Ararat. Kumbuka yale maji ilikuwa inajaribu ile safina ielee, ndio ilimaliza wale watu waliomdharau Mungu. Maana ukisoma pale Biblia inasema ulimwengu ulikuwa umefisadika, umejaa mambo mabaya na Mungu akasirika, lakini Noa akapata kibali kwa Bwana. Wakenya popote mko, na wale mnaomba na wale mnaombea serikali, msiwe watu haraka haraka wa kuwa double minded, wa kubadilisha nia zenu. Nimewaambia the government that we have came from God. Now it is our responsibility to pray for the government. Na wao pia kuanzia Daktari William Samoei Ruto, ndio nilikuambia washauri wanaokuzingira uangalie sana, na wacha hiyo peke yako, usisahau pale vile uliingia katika uongozi. Ni kumlilia Mungu, ni kumtafuta Mungu, ni kuomba na kufunga, ni kusema there is a God in heaven. Whatever decisions you are making, make decisions of love, make decisions that pleases God. Ukisikia watu wamelia sana, angalia wanalia kwa nini. Daktari William Ruto, this for you. Ni kweli mtu anakuanga chosen. I said and I repeat it again and I've confirmed it again. I've not heard another thing from God. You are a chosen vessel. Even you, you don't know how you entered into that seat. Remember how the rejection was. Remember how the mockery was. Remember how everything was used. The media, the whatnot, to dirtify your name. We prayed for you. You were prayed in. You also prayed. We called upon the name of the Lord. And for sure, he gave you the victory. So now, mpira ni kwako. In the mountain of governance, ukumbuke Mungu. Whatever decision you are making, don't make it out of envy. Don't make it out of hatred. Usifanye kwa kulipiza kisasi. God told me he will heal this economy. And he told me these words, and I told you before we began this house. Huu ni mradi wa miezi 9. Saa hii umesimama hapa. Na Mungu akaniambia hii mjengo kwa taifa nzima ni ishara kwamba atajenga uchumi wa hili taifa. Maana a place like this kuwa na project ya almost 7 million ambaye saa hii iko almost 87 complete. Almost 87 complete, only 13% is remaining. We say it is only God who can do that. Because what is impossible with